Yes, mambo vipi everybody, it's your boy Kill again. Kuelekea tarehe 16 ya mwezi huu hapa naizungumzia Jumamosi hii, tutakuwepo hapa ndani ya chuo cha ustawi wa jamii kuhakikisha kwamba wale watu ambao wana vipaji vyao wanaendelea kuvisogeza mbele. Hapa naizungumzia siku ya innovation, hapa nasema Innovation Day. E bana, itakuwa ni Jumamosi kuanzia asubuhi tutakuwepo hapa, lakini pia ukiachana na hilo, e bana, kuanzia asubuhi kutakuwepo na vitu mbalimbali ikiwemo michezo na burudani. E bana, wanangu wa Simba na Yanga, washabiki wote tutakusanyika hapa, lakini pia tutakuwa na mechi yetu. Ukiachana na hilo pia wadada hatujawaacha kwa sababu kutakuwa na Red Day, au sio? Bana, wewe mwanafunzi ambao uko hapa ndani ya chuo cha ustawi, nikukumbushe kwamba usipange kukosa kwa sababu siku hii kuna vitu vingi ambavyo vimeandaliwa. E bana, wale watu wote ambao wana uvumbuzi nikizungumzia online, lakini na hivi vya kawaida ambavyo tunaishi navyo kila siku, itakuwa ni siku yetu ambao tunaonyesha vipaji vyetu. Ukiachana na hilo pia kutakuwa na performance kibao. Hapa nazungumzia kama wewe ni mwanafunzi na una vipaji vyako, pia itakuwa ni siku ya wewe kuonyesha kipaji chako. Lakini pia kama wewe ni actress, unajua wale ma-actor fulani hivi. Yeah, so itakuwa ni siku ambayo tunakwenda kuonyesha vile vitu ambavyo tunavyo. E bana, niko na wanafunzi hapa, tunapiga story mbili tatu. E bana, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Alicia.
Unaizungumziaje siku ya Innovation Day?
Tunajiandaa, tunaisubiria tuonyeshe vipaji vyetu na kila kitu. Kwa hiyo tumejiandaa kwa siku hiyo.
Okay, umetisha kinoma noma. Mambo vipi?
Poa.
Watu wanakujua kama nani?
Hortensia.
Unaizungumziaje siku ya Innovation Day? Hapa naizungumzia Jumamosi.
Mimi nafikiri tutaipokea vizuri sisi kama wanafunzi, na nafikiri wataonyesha vipaji vyao na mtapata kile mnachokihitaji kutoka kwa wanafunzi.
E bana, mimi ninachojua ni kwamba chuo cha ustawi ni moja kati ya chuo ambacho kina vipaji vingi. Wewe unaizungumziaje hii sana kwa hapa kwenye chuo chetu hichi cha ustawi?
Inawezekana ndio vipo vipaji vingi, lakini kwa sababu sijawahi kushiriki, nafikiri na mimi natamani siku hiyo nione hivyo vipaji vya wanafunzi mbalimbali hivyo.
Bana, mambo vipi?
Poa.
Watu wanakujua kama nani?
Neema.
Neema, napenda nikuulize swali. Ushawahi kusupp?
Hapana, kwenye maisha yangu
Hujawahi kusupp kabisa?
Sijawahi kugusa.
Una mpenzi?
Yupo.
Unaweza kumtaja hapa chap chap.
Amna, sio muhimu.
E bana, kesho Jumamosi hapa naizungumzia ya tarehe 18 itakuwa ni moja kati ya siku muhimu sana kwa eneo hili hapa. Kwa wewe hapo unavyodhani, umejipangaje hasa, lakini pia kwa sababu ni siku ya kuonyesha vipaji. Kwa wale ambao wana vipaji hivi unawaambia nini hasa?
Wajitokeze kwa wingi kuonyesha balaa lao, basi sisi tupo tayari kuangalia na kujua pia vipaji vya wanafunzi wenzetu.
Yes, bana, nikushukuru wewe mtazamaji na msikilizaji wa vipindi vyetu vya Uni Media. Kama alivyokwisha kukuambia ni tarehe 18 tutakuwepo hapa ndani ya chuo cha ustawi wa jamii kuhakikisha kwamba wale watu ambao wana vipaji wanaonyesha vipaji vyao, lakini pia ukiachana na hilo, kwa sababu ni Innovation Day, tutahakikisha kwamba wale watu ambao wana ubunifu wanaonyesha ubunifu wao. Mimi naitwa HK, hadi wakati mwingine. Yeah.